Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mtazamaji wa MoromC Online TV, leo tupo katika kituo cha afya Uhuru maarufu kama kituo cha Nunge. Kituo hiki kinahudumia wagonjwa mbalimbali hapa Morogoro, hasa ikiwa ni manispaa ya Morogoro. Lakini kwa idadi yake haswa ambayo ilikuwa imetengwa kuhudumia wagonjwa ndani ya kituo hiki ilikuwa ni 100, lakini sasa hivi inahudumia wagonjwa zaidi ya 280. Kutokana na changamoto hiyo, basi mkuu wa mkoa alifika hapa na baadaye akawa amemwagiza mkuu wa wilaya kutembelea na kuona ni namna gani wanaweza kufanya ili kuweza kuwasaidia wagonjwa ambao wanafika katika hospitali hii ya Uhuru.
Kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alituagiza, eneo hili sasa lina wagonjwa wengi sana. Kwa wastani hapa matarajio kwa idadi ya madaktari 13 na watumishi wengine, kwa wastani hapa tunataraji kwamba wagonjwa walikuwa wanastahili kwa mujibu wa uwiano kati ya madaktari na wagonjwa ni wagonjwa 100 na kitu hivi, lakini wagonjwa wanaofika hapa mpaka sasa wanafikia 288 mpaka 300. Hawa ni wagonjwa wengi sana, mara tatu ya kile kiwango ambacho kinatarajiwa. Sasa tulichokubaliana kimsingi tumekubaliana na manispaa na tutawasiliana pia na mamlaka nyingine tuboreshe kituo chetu cha afya. Kwanza kwa kujenga jengo la ghorofa ambalo litatumika kwa matumizi mengi, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya madaktari na wahudumu wengine wa afya. Lakini jambo la pili tumesema ni vizuri sasa tukaona ni kwa vipi hizi kero tukazitatua zile za haraka haraka, za watumishi, upungufu wa watumishi, madaktari, wauguzi, wataalamu mbalimbali waweze kuongezwa haraka iwezekanavyo. Lakini tatu, tumekubaliana kimsingi tuwasiliane na Wizara ya Afya kupitia Bohari ya Madawa watuletee dawa za kutosha ili kuweza kumudu huduma zinazotolewa. Lakini kuna swala tu la kiutawala ambalo tumezungumza nao. Tumefikiria, mimi kwa upande wangu nimefikiria kwamba katika kipindi hiki cha mpito tuone ni kwa vipi tunaweza kusaidiana baina ya zahanati, vituo vya afya hivi 22 tulivyo navyo. Tuone kama watumishi, lakini pia viongozi na wafanyakazi wao wanashirikiana. Pale ambapo kuna maeneo fulani kuna watumishi wengi, basi ni swala la wenyewe kwa wenyewe madaktari kuwa na utaratibu wa kubadilishana wataalamu. Kuwe na huduma ambayo inaweza kupatikana bila kusubiri maelekezo makubwa kutoka ngazi za juu. Lakini tumewaambia wataalamu pia kwamba sasa wawe na mpango kazi wao mzuri ambao utatufanya kuwe na hali ya kutoa huduma bila usumbufu. Kuna kitu hapa nimewaambia wenzangu, nimewaambia wafanyie kazi. Katika shule za msingi tuna kitu tunaita shule shikizi. Yaani unakuwa na kituo au shule ambayo pembeni yake kuna eneo ambalo unaweza kuanzisha huduma kama ile inayofanana, lakini bila kubadili uongozi wa juu, bado unaweza kutoa huduma chini ya viongozi wale wale. Kwa hiyo sisi hapa tuna maeneo mengine yako wazi, tunaweza kusema tutoe huduma, kwa mfano ya mama na mtoto, huduma nyingine bila kuathiri chochote au utaratibu wa kiafya na wa kitaaluma. Ni kwa vipi tunaweza kutumia hizo fursa. Kwa hiyo tumewaambia wataalamu hapa kupitia mkurugenzi wa manispaa Bi Sheila, na anafanya kazi nzuri katika manispaa yake, tuone jinsi gani ya kufanya.
Lakini pia tumepata fursa ya kuongea na mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro Bi Sheila Lukuba. Yeye anaweza kutuambia ni nini wanaweza kukifanya baada ya ushauri wa mkuu wa wilaya kutolewa. Je, wana eneo lingine ambalo wameliandaa kwa ajili ya kusaidia hao wagonjwa, au yeye akiwa kama mkurugenzi ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya ili kuweza kufikia walau ile idadi ya wagonjwa waliokuwa mahususi kwa ajili ya kusaidiwa katika hospitali hii ya Uhuru.
Mkuu wa wilaya ametoa ushauri na maagizo mbalimbali. Sisi kama manispaa ya Morogoro tunayachukua hasa katika swala zima la kuboresha kituo hiki, maana sasa hivi manispaa ya Morogoro inaelekea kuwa jiji na wagonjwa hapa imeonekana kuwa wengi, na hivyo zahanati na kituo cha afya hiki kuzidiwa. Kwa hiyo tumechukua ushauri wa kuweza kurekebisha kituo hiki na kufanya kuwa ghorofa, lakini pia sambamba na hilo tunataka tuangalie kuna eneo letu la wazi hapa maeneo ya karibu, kama tunaweza tukatengeneza kituo cha mama na mtoto kwa sasa hivi tukiwa tunasubiri hatua ya kujenga ghorofa ili huduma za mama na mtoto tuweze kuzihamishia eneo hilo. Lakini pia tu ninawasihi Watumishi wote wa idara ya afya wajitume na wafanye kazi kwa bidii, lakini pia na lugha nzuri ziweze kutumika kwa wagonjwa. Maana mgonjwa anapokuja hospitalini kwanza anaumwa, lakini pia anahitaji faraja kutoka kwa madaktari na manesi.
Hii ndio serikali ya awamu ya tano, haina kulaza jambo, hakuna kulaza kitu. Kinapotokea hapo hapo kinatatuliwa. Baada ya ushauri wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutolewa juu ya hospitali hii ya Uhuru, mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro ameshalipatia majibu na ameandaa eneo maalum ambalo litaweza kutumika kwa ajili ya kutibia baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa wanakuja katika hospitali hii ya Uhuru. Amesema kwamba mama na mtoto watahamishiwa katika eneo hilo ambalo limetengwa ili mradi tu kuweza kufikia ile idadi ambayo ilikuwa imekusudiwa katika kituo hiki. Langu jina ni Isa bin Isa ambaye nimekuongezea kipindi hiki, lakini nyuma ya kamera niko na Ramadhan Hussein. Endelea kufuatilia Morogoro MC Online TV kwa ajili ya kupata mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa manispaa ya Morogoro.